Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel popote pale ambapo unatusikiliza. E bana, leo moja kwa moja kupitia michano hapa tumempata Toxic, moja kati ya rapa ambaye ana trend sana kwa sasa kupitia mitandao ya kijamii, na hii inakuja kutokana na yale majibu ambayo aliweza kumjibu Young Lunya Mbuzi kupitia ile diss track yake ambayo alielekeza kwa marapa wote ambao wanapatikana kupitia kiwanda cha mziki wa rap Tanzania. E bana, inakuwaje hapa mwanangu Toxic Fuvu?
Bana kama kawa sijui hapo mjengoni.
E bana, kama kaa sana mwanangu. So mashabiki wengi walitamani kusikia sauti ya Toxic Fuvu akizungumzia kiundani zaidi kuhusiana na diss yake kuelekezwa kwa Young Lunya Mbuzi. E bana, ilikuwaje mwanangu mpaka tukaamua kumjibu hapa?
Na tulimjibu kwa sababu yeye mwenyewe pia ni alihitaji kujibiwa na akasema kwamba anataka kujibiwa, amewazungumzia watu wengi kwenye nyimbo zake, kwenye nyimbo yake, lakini hajaona mtu hata mmoja akitoa response yake. So mimi nikaona si vibaya.
Okay sawa. Okay sawa. Okay sawa mwanangu, kumbe sababu kubwa ambayo ilipelekea kumjibu ni kutokana na yeye mwenyewe kuachia ngoma na huku akiwa anawasikilizia kwamba mtamjibu ama vipi.
Yale na alitangaza mwenyewe akasema mbona watu hawanijibu.
Okay sawa mwanangu, sasa kwa sababu hii diss yako ambayo umemjibu ina dakika chache sana mwanangu, ulitumia muda gani kuingia studio na kuitengeneza tu kwa ajili ya Young Lunya Mbuzi?
Yeah. Hiyo mimi kwa sababu anaandikia nyumbani, hiyo niliandika kwa usiku mmoja, then usiku uliofuata niliingia studio. Yeah.
Okay sawa, mapokezi sasa kwa wale mashabiki ambao walikuwa wakisikilizia kwamba ni nani ambaye atajitoa mwanga, kwa sababu tulikuwa tunafahamu asilimia kubwa Young Killer ndo alikuwa ni mtu pekee ambaye anamjibu sana kupitia diss za Young Lunya, lakini sasa hivi mwanangu umetokea wewe, mapokezi yamekuwaje huku kwa wale mashabiki?
Mapokezi ni makubwa sana, na watu wengi wameappreciate na wengi hawakutegemea kama nitajibu, so kwa kimekuwa kitu kipya na so wamependa sana kifupi. Yani ngoma imeenda, ipo trend sasa hivi namba 7, so sio jambo dogo, watu wamevutiwa sana na jinsi alivyojibu. Yeah.
Okay, sasa kuna ujumbe wa Young Lunya ambao aliuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na huku akiwa anazungumzia kwamba mtu ukitoboa watu wanakuja kuzungumza kwamba unabebwa na watu, kwani nyinyi ni wazito kiasi gani? Ni ujumbe ambao na wewe ulishare kupitia ukurasa wako wa Instagram. Kwa ujumbe kama ule pale, unaona jamaa amerespond vipi kuhusiana na ile ngoma yako ambayo umeiachia? Unahisi kama jamani kama vile ameamua kunyosha mikono juu, ama unaona kitu gani kwa Young Lunya hapa?
Mimi naona tu anatafuta huruma ya watu kwa sababu walivyoona the way ambavyo ile diss jinsi imekaa kuijibu kwa kuingia studio ni ngumu, akaona tu atafute huruma kwamba ndio hivyo, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, unajua sisi. Kwa hiyo ni kawaida tu, yani kaamua tunaona ajibu kwa namna hiyo, kwa sababu kwa kuingia studio kaona ni uongo,
Mnyamwenga ni kama vile anatafuta huruma mashabiki wakati ndo ameanzisha ugomvi.
na yeye mwenyewe ndo kasema anataka watu wamchallenge.
Okay, sasa kwa jinsi ambavyo mshikaji ana rap, unaona kabisa anafiti kupitia ulimwengu wa marapa, ama unahisi kama Mnyamwenga anazingua hivi kwa rap yake ambayo anaitengeneza?
Hata ukweli unasema mwamba yuko vizuri, yani huwezi ukawa mnafiki. Yani mimi ni mtu ambaye yani kwanza hapo anapiga wajue sina wivu, yani siwezi kufanya vitu kwa wivu. Yani Young Lunya ni anajua, ni mkali, ni mnyama, anajua kabisa anachokifanya. Na hata kwa sasa hivi ukizungumzia marapa, ukiangalia hata kwa statistics zile ukiziangalia, Young Lunya ni rapa mkubwa sana kwa sasa hivi.
Sasa jamaa anazingua wapi sasa wakati unajua kabisa mshikaji yuko vizuri, unahisi anazingua wapi Mnyamwenga?
Kwa hiyo sometimes pia anawaaminisha watu sasa kwamba yeye ndio kila kitu, yani kwamba yani hamna kama yeye. Na hivi vitu vya kawaida kwenye game ya hip hop, na hata kuchallengeana kama ni kitu nilichokifanya mimi ni kitu cha kawaida.
Kwa sababu kuna ngoma yake moja anasema namba 1 yeye, namba 2 yeye, namba 3 yeye, afu hizo namba nyingine mtaangalia mtampa nani?
Of course sasa ni hivyo, yani vitu kama hivyo. Hiyo ni kawaida majigambo.
Kwa hiyo kuna majigambo na vichambo. Kwa hiyo mimi nimetoka kichambo.
Okay, sawa bana, rap yako mwanangu nimeisikiliza sana kwa sababu imekuwa ni rap fulani hivi ambayo kuna comment watu wanasema kwamba ni kama vile Mnyamwenga ulikuwa na hasira sana na Young Lunya Mbuzi. Before ukiachilia mbali hii jamaa kujitapa kupitia mitandao ya kijamii kupitia rap zake, mlikuwa na ugomvi na Young Lunya, labda mlishai kutofautiana hivi?
Hapana, mimi na Young Lunya hatujawahi kutofautiana kabisa, na wala hatujawahi kuwa na mawasiliano mpaka sasa hivi. Ni mtu ambaye hatujawahi kuwasiliana. Mimi sijawahi kuwasiliana na Young Lunya wala kumuona live, yaani hatujawahi kuonana.
Ni kama vile mnavimbiana hivi kwenye rap.
Yaani tunaonana humo humo kwenye kazi. Sisi tunaonana kwenye kazi. Hatujawahi kuonana kwenye nje tofauti na hapa.
Okay, sasa mwanangu tumalize hapa mwanangu. Tuliona kuna kipindi fulani waliingia kwenye battle competition na Young Killer lakini pia na Young Lunya. Kwa wewe mwanangu ni moja kati ya rap ambaye unafuatilia ile game kwa ukaribu zaidi. Lunya na Killer, wewe unaondoka na nani? Nani mkali sana kwenye rap ambayo inaeleweka?
Wote wanaimba rap inaeleweka. Hamna ambaye anaimba rap inaeleweka. Wote wakali, mimi nawakubali wote. Hapo sina wa kumchagua, wote mimi nawakubali.
Okay, sawa mwanangu, nashukuru sana kwa time yako. Sasa hem tukumbushe kidogo na michano yako ile kupitia me. So washikaji wanakusikiliza hapa kupitia Gangana Info Channel mwanangu.
Na kusema ukweli ni sio mistari sikumbuki kwa sababu nimeandika usiku mmoja nikarekodi tu.
Au ulishaanza kumwandafia nini mwenetu?
Na sijapata tena muda wa kusikiliza hata ile ngoma. Yaani mimi sasa hivi na post tu kama hivyo clip, nasoma comments. Sijasikiliza ile ngoma, ni kukaa nisikilize mpaka ikae kichwani. Ni uongo.
Okay, sasa ile part 2 vipi? Tutaitoa ama tunamsikilizia mshikaji ajibu?
But tu 50-50 naangalia upepo, kwa hiyo naweza nikaitoa ama sitoe.
Okay, sawa mwanangu, nashukuru sana kwa time yako, na hii hapa inaitwa Gangana Info Channel, mimi naitwa Bizman.
Shukrani sana ndugu yangu, tupo pamoja.